Thank you, thank you so much. My Mtume Elijah TV Fraternity, asante sana watu wa Mungu. Nashukuru sana tena kwa kila mmoja siku hii ya leo, na nina furaha sana kwa neema za Mwenyezi Mungu za kutukarimu siku hii njema ya leo, na siku ambayo imekuwa ni siku ya baraka kwetu, ambayo ni siku nimekuwa nikiomba Mwenyezi Mungu akaweza kuifikisha kwa haraka, ambayo ni siku nimekuwa pia nikiongoja kwa hamu na gamu ili nikaweza kuja hapa na kuongea nanyi moja kwa moja ili tukaweza kusemezana na kufungukiana moyo kidogo ili tukaweza kuwa na safari njema katika maisha haya. Siku hii ya leo kunayo mambo mawili matatu ningetaka kuwajulisha nyinyi kama mafans, kwa sababu changamoto nazo ni mingi sana hapa katika ulimwengu huu. Kwa hivyo mimi ningependa kitu ya kwanza, ningependa kila mmoja akaweza kwa hivyo ningependa kwanza niombe msamaha kwa sababu hili ni kosa ambalo lililoweza kutokea na ni kosa ambalo linawahusu nyinyi kama mafans wetu, na kosa hili naenda kuja kuelezea sababu ya nikaamua kuomba msamaha siku hii ya leo, kwa sababu naomba hata Mwenyezi Mungu msamaha akaweza kunisamehea, kwa sababu sio mapenzi yangu, ni changamoto na matatizo ya dunia na bado kimaisha. Kwa hivyo ningependa siku hii ya leo, ningependa ni kila mmoja ambaye amekuwa akinitusi pale YouTube, ningependa siku hii ya leo ukavutavuta kiti chako ukakaribia hapa ili uweze kusikiza na kujua ukweli. Kama utausikiza utaujua na utauelewa. So my people, mimi ningependa niwaambie ya kwamba mimi for the longest of my life mimi sijakuwa ati mtume, na mimi sijakuwa ati nikiwa katika ile hali ya mambo ambayo mmekuwa mkiyaona kwenye mitandao kutoka pale True K. Mimi hata hiyo time mlisikia ati nilitekwa nyara pale Garissa, yote ilikuwa ni uongo, ilikuwa tu ni vipindi, na hata hakuna mahali nilitolewa figo. Mimi niko sawa, hata naweza waonyesha mimi sina hata alama yoyote. Hakuna venye unaweza enda hospitali umekatwa figo, hata kama ni Mungu akuponye ati ukose alama, lazima kubaki alama. So watu wa Mungu, mimi nataka nifunguke siku hii ya leo niwaambie, hiyo siku tulipoanza safari kwenda huko, tulienda Garissa. Tulienda tukiwa watu mimi, OT, Mayai Mbichi ule ambaye ni anko wa kina J na Afande Alex. Tulikuwa kwenye gari moja sisi wote, ambayo ni gari ya J. Na hiyo time mimi ndo nilikuwa director wa J, mimi ndo nilikuwa na edit videos, mimi ndo nilikuwa na shoot. So hakuna mahali ati niliwahi tekwa nyara, hakuna mahali ati hapana. Hata OT sio gaidi ati venye huwa mnaona. OT hata sio jina yake, in fact anaitwa Joseph Odongo. Odongo ndo jina yake. OT hata ni mimi ndo nilimpea hiyo jina ya kimovie, at least ndio aonekane kama yeye ni mtu mbaya kidogo. So guys, huu ni ukweli ambao nataka ufikie kila mtu, kwa sababu mi sitaki kukuwa nalaumiwa makosa ambayo sio yangu, kwa sababu hata kitu kama hiyo karakta ya Wakurungwa, hiyo sio mimi nilijipea, hiyo ni Jay alinipea, na kwa sababu ilikuwa ni kazi alikuwa ananilipa kuact. So tulikuwa watu wanne na tulienda huko Garissa, na kama nimeweza kuwaambia, hakuna mahali mimi niliweza kutolewa figo, hakuna mahali nilikatwa, hizo zote zilikuwa acting. Pale mwanzo before ndio tupatane na Pastor J, I was connected there by Mofa. Mofa ndiye aliniconnect hapo na Pastor J na J mwenyewe, na J alinipata in a very funny way kwa sababu at that time nilikuwa na fish. Mimi ni mtu huwa sichagui kazi. Hiyo time nilikuwa na fish, naenda nauza samaki, zinanipatia unga yangu ya kila siku, zinanilipia nyumba huku tu huku Nairobi. So siku moja wakanipata hapo wakiact.
Wakanipata na wakaniingiza kwa set, na ndipo nilianza kuact nikiwa kama gaidi. Kama mnaweza kumbuka ile time kwanza nilihanda akina Bella na Panga na akina Mary na George na Alex pale wakati wa kwanza. Ndio nilienda nikapeleka ule gaidi, nikapelekea Mary ule gaidi, na ndipo tulienda na Lucky akapatikana. Hapo kidogo kidogo ule mganga alikuwa rasta, huyo jamaa ndo alikuwa caretaker wangu at that time, mwenye tulikuja tukashoot na yeye tukiwa waganga wawili, tukaendelea hivyo na akakuja akaniacha wakati tulienda kule mlimani, nikaombewa na Pastor Nancy, na hizo zote zilikuwa ni mazingaombwe, hizo zote ni acting. So my guys, acheni kuona kama mimi ni mtu mbaya. Mimi nilikuwa tu najitafutia unga yangu na nilikuwa nafanya hivi kwa sababu ya ukosefu wa mambo mingi ya kimaisha. By that time nilikuwa desperate kidogo, lakini kwa vile Mungu amenibariki na talent ya kuact, I'm a very good actor. By the way, hata nimefanya films mingi sana. Kama mnaweza nifuatafuata, mnaweza niona. Mimi hata hiyo jina Kibe ilitoka pale kwa comedies. Hata unaweza angalia kuna comedies zangu nimeweka Facebook nikiwa conductor. Hiyo ndo kazi pia nimeishi kufanya, nimeishi kufanya tu kazi mingi. So hiyo hivyo ndivyo safari yetu na Jay ilikuwa, na tukafikia mahali alikuja kusema sasa nimeamka, na kama hata hii time nimeenda live kwake, uliona sikuwa na shati na hakuna mahali nilikuwa na curtains. Nilikuwa nafaa nikuwe na curtain kubwa sana hapa, lakini hakuna. So ningependa mjue haya mambo yote yamekuwa yakiendelea, yote ni uongo, na mimi sikuwahi kuwa ati mtume, na hakuna mahali nilikuwa naenda kwa Mungu, hakuna mahali nilikuwa ati na pia sijui kwa kina Bella wakiwa Mombasa. Hizo zote ni uongo. Hata hii time nimekuja kurudi kwa Jay ati nikivuta mabangi, alikuwa amenilipa nifanye hivyo. So hakuna haja ya kuchukiana bure na mtu anaongea ukweli wake. Hata hivyo venye wanasema ati sijui na sponsiwa sijui na Malaika ni uongo. Mimi hata Malaika mwenyewe sijawahi ongea na yeye, simjui, pengine nitakuja kuongea na yeye, lakini mimi Malaika sinamsikianga tu. So guys, never judge a book by its cover. Ni vizuri before uchukue ufanye hukumu kwa mtu, ni vizuri kwanza unafanya upelelezi, unafanya uchunguzi wako kwa utaratibu, polepole, unajua ukweli wa mtu ili kumhukumu. Kwa hivyo mimi ningependa niwaambie haya yote yamekuwa ni uongo. Watu wamekuwa tu hata hizi kuchangisha, kulaghai watu na malife, hiyo yote ni uongo. Hakuna ati michango ya mashida. Nani mtu ako na shida wapi? Uongo. Kwani hii Kenya hakuna serikali ati mtu anahangaisha mtu, unateka mpaka watu nyara kwa nyumba? Yes, ni mambo hufanyika, hatukatai, lakini kwani hakuna serikali? Oti anashuta anaonekana kwa mitandao. DCI wako na nguvu za kufikia mtu hata through mitandao na wakufiki na wakupate. So watu waache kulaghaiwa, watu waache kudanganywa, watu waache kufungwa macho na mambo za uongo, watu wafunguke macho na watumikie Mungu, sababu huu ndio wakati ambao Mungu amepea watu. This is the last chance that God has given us ya kurepent, tutubu dhambi zetu, tuombe msamaha, kwa sababu dunia inaisha. Watu wa Mungu, let me tell you one thing. Saa hii ni zile nyakati za mwisho mwisho, na imani yako ndio itakuongoza na baraka zako mahali utaaminia. Na ni vizuri na pia kwa sababu kupitia bado hizo acting, mimi nimekuja kugundua ya kwamba I'm a very godly man. Naweza omba na miujiza ifanyike kwa sababu nimekuwa nikiombea watu wengi, wamekuwa wakisaidika. Mtu ananipigia simu ananiambia nilimuombea, amepona, amepata kazi, mambo mingi zimefanyika, kwa ndoa kumekuwa na amani. Kwa hivyo imani yako ndiyo itakuongoza. So my people, mi ningependa mtu asinichukie bure. I'm just an innocent. Hivyo hata huyo shosho anasema huko Mkamba, huyo si shosho yangu, huyo ni shosho ya Yvonne on a real talk.
Mimi shosho zangu wako pande za Nyeri, mmoja amezikwa huko, mwingine ako huko, ako uhai, na huko ndio home. Mimi ni Mkikuyu wa Nyeri, mimi si Mkamba. Hata wacha hivyo ati watu walikuwa wanasema sijui ukizalia mtoto ati sijui Amerika na wewe ni Mkenya anakuwa Mkenya. Hakuna, mimi hata Ukambani nimetembea kushoot. Ile time nilifika huko nikiwa mganga, hiyo ndio time ya kwanza nilitembea Ukambani. Ule tycoon mimi naweza kuonyesha mahali anafanya kazi kwa petrol station fulani. Ule hata si anko yangu, hata simjui, sijui hata ni Mmeru ama ni nani, hata si Mkamba, labda anajua alijifunza Kikamba akajua Kikamba. Kwa hivyo this is my truth, na mimi sitaki watu nitumikie jina la uongo tena. Mimi sitaki nifanyie watu mabaya, sitaki nifanye kitu ambacho kitakuja kunifuata na mabaya baadaye baadaye, na sitaki nifanye kitu ama jambo ambalo itakuja kufanya mtu akalia kwa maisha yangu, kwa sababu mi najua machozi ya mtu hufuata mtu. Mtu akalia juu yako, ujue hiyo macho hiyo ni kama tu damu, hakuna tofauti na damu. Hiyo ni machozi imemwagika chini na utakuja kulipia. Kwa hivyo mimi, watu wa Mungu, mi naomba msamaha muweze, kama kuna mahali naweza kuwa nimekosea, naomba msamaha tafadhali. Na mimi kama kuna mtu yeyote ambaye amenikosea, mimi nimemsamehea kwa roho safi kwa jina la Yesu Kristo. Na mimi nitazidi kumtumikia Mwenyezi Mungu. Nataka niendelee kuwa mtumishi wa Mungu. Nitaenda kutafuta hata mafuta ya Mungu kwa watumishi wakuu, kwa mabishop. Nitaenda, mimi nataka nikuwe mtu wa Mungu, hata Mungu apate neema za kunisamehea, kwa sababu mimi sitaki uongo ukatawala tena ndani yangu. Mi nataka ukweli, na ukuwe si ukweli wangu, ukweli wa Mwenyezi Mungu uangazie, tuhubiri Injili, tutangaze Injili, wasiomjua Mungu pia wamjue, mioyo za watu ziliokufa kiroho zifufuliwe. Na mimi nina imani ya kwamba mengi yanaweza fanyika tukiwa pamoja, tukiungana, na Mwenyezi Mungu atatuongoza kwa kila jambo ambalo tutamuomba akatufanyia. Mungu husamehea mwenye ama aliyeomba msamaha. Mungu humfariji ambaye aliyeomba, na hakuna chochote kitokacho kwa Mungu kufuatwa na laana. Hakuna kazi ya Mungu huwa ya bure. Kwa shetani kuna mengi za bure, na mimi nataka niwaambieni watu wa Mungu, mimi sijawahi tumikia shetani. Mimi hata mambo za uchawi sijui. Mimi nasikiaga tu ati kuna witchcraft. Mimi sijui mambo za uchawi zozote. So please forgive me. Forgive me guys, kama kuna mahali nimekosea, lakini mimi nimetaka leo nilete ukweli ili hukumu langu liwe nyepesi kwa nyinyi wanadamu, kwa sababu watu wengi wanasikiza watu, wanasikia mambo mingi. Kama huamini, hata kwa hii video naweza weka link yangu hapo ya Facebook. Ingia hapo Facebook, angalia Jessy Landmark, Jessy Landmark, Jessy Landmark. Utaona nani hapo. Angalia videos, angalia posts, utakuja kujua mambo ambayo nayo yaongea ni ya ukweli. Na sitaki tena watu watumikie uongo, sitaki tena watu walaghaiwe na michango za uongo, sitaki tena watu watumikie uongo. Watu wakae mbele ya ukweli, watu wasikae nyuma ya uongo, watu wafunguke macho. Na msifunguke tu macho ya hapa hii, msifungue tu hii, fungueni mpaka macho yenu ya kiroho, macho ya ndani ikawaongoza, na pia nyota zenu zikakuwa za kutawala juu ya maisha yenu, zikang'aa, kwa sababu ni vibaya sana watu kuishi kudanganywa, na kuna Mungu ambaye ni Mungu wa ukweli, na huyu ndiye Mungu Baba yetu ambaye aliyetuumba. Kwa nini tuende kinyume na mapenzi ya Mwenyezi Mungu? Huyu OT anashinda hapa akidanganya watu ati yeye ni gaidi, yeye ni gaidi. Nani? Uongo. Juzi nimeenda kwake, nimekunywa chai Pipeline. OT anaishi Pipeline.
Na kuna fan kadhaa wamemuona hapo Pipeline na hata wanapigia akina Bella simu na Jay wakiuliza kama wamshike. Ningependa wa comment hapo kwa hii video waseme kama ni uongo ama ni ukweli. Oti anaonekana kila mahali. Oti ni fundi wa stima. Ule jamaa nimekuambia tena anaitwa Joseph Odongo. Ni Mjaluo Mkamba, ni Mjaluo lakini amelelewa huko Ukambani. Huko Kitui amelelewa huko, amesoma na Jay. Oti was Jay's classmate. I came to know this. Na ndio maana unaona Oti huwa tu anapatikana akitumika tu na Jay kwa kuact kama gaidi, juu ndo ule mtu ako karibu sana, yeye ndo anaweza patikana juu Oti anatumika hivyo. Unaona hata venye alishoot na Afande Alex, alafu akaenda kwa Jay kusema ati ametumwa na Alex akuje akidnap nani Eva na a poison watoto. Yote ni uongo, yote ni uongo. Ni vile Jay ako na do kushinda Alex na hata kushinda mimi, na Oti ako na familia yake, ako na bibi na mtoto mmoja hapo anaitwa Kemoda, sijui Kemoda, sijui Kemoda ni jina gani. Huyu jamaa ni ujinga ako nayo, ni ile amebarikiwa sana na mdomo mingi na maneno mingi. Kwa hivyo hakuna haja ya kuchukiana bure, hakuna haja ya kuchukiana bure. Na kwa sababu mimi nilijaribu kujisalimisha na hawakusikia, wao bado hawajatii. Mimi sitaki kulaaniwa pamoja na waovu. Mimi nataka Mungu akanisamehea nikiwa kama mimi mtu binafsi. Na mimi hata hivyo watu wanashinda wakisema niende nikaombe Jay msamaha. Hakuna msamaha, hakuna ya nini? Binadamu. Hakuna, mimi hakuna kitu nimekosea Jay. Kama kuna kitu nimemkosea akuje aseme. Yeye ndo aliniita wakiwa na nani pale nikuje ni act kwake nikiwa mganga. Hiyo time nimeingia live nikiwa bila shati. Na hakuna ati sijawahi iba kitu yake, sijawahi mfanyia kitu mbaya, sijawahi msaliti. Mimi kwa nini? Kwa nini mimi niko na maisha yangu? Kwa nini niende? Hakuna hata shetani huwa hawaki hivyo watu wangu. Let me tell you the truth. Waganga, they don't work with cameras. Waganga hawawork na cameras. Kama ni kuua mimi, kama ni kuua singehitajika niende pale kwa nyumba ya Jay ati ndio niwaue. Hapana, ningekuwa nishapewa nguvu za kuwafanyia mambo hata nikiwa mbali. Lakini juu ni acting, those are lies. Hakuna, ni uongo. Nataka muone mjue ukweli. Wakaninunulia mpaka bangi na sigara ni act nazo. Na mimi juu ni pesa, mimi nakubali tu. Lakini mimi nimeokoka, Yesu ni Bwana, nimeomba Mungu msamaha, na kwa sababu nataka msamaha wa kikamilifu hata kwenu nyinyi kama mafans wetu, mimi ndio maana nimeamua nifanye hii video, kwa sababu nimejaribu kunyamaza. Nilikuwa nimesema hii mambo ninyamazie tu, lakini nikaona hapana. Hata wewe wakati umefika mwisho na shida zako, kuna ule mtu ambaye unaweza mkaribia ukamwambia ambayo yanakusumbua, unafungua moyo, unajitoa, unaongea, inakutoka na unapata amani. Jua ya kwamba mimi sio mtu mbaya, mimi si ati najitetea kwenu kwa sababu mliambiwa mengi mabaya yangu na sijui vile mlielewa, but I've never been a witch, I've never been a gaidi, na mimi sijai kuwa mtume, lakini saa hii natumikia Mwenyezi Mungu. Bangi niliishi kuvuta, sigara niliishi kuvuta, niliishi kutumia mihadarati yote, hata hapo tukiwa na Jay. Kwani ni live ngapi nimeingia nikiwa Kajaba pale? Ni live ngapi tumeingia tukiwa hata na kapombe hapo kwa gari, hata nyuma ya kamera?
Kila mtu ni mlevi bwana. So watu waache kupayuka huku na kule ati midomo oh, kabla uone kajani kalio ndani ya jicho langu, kwanza toa kiziki kililo ndani ya jicho lako. Kwa hivyo mimi sina ugomvi na mtu yeyote, lakini ukweli lazima ujulikane. Hata mimi nimechoka, nimefika mwisho. Watu wanaletwa hivi waone ukweli. Wametusi Alex, mmetukana Alex, mmechoka, mmekuja kujua Alex hata sio afande. Hata George ni mwanafunzi hapa KU, si afande. Kwa nini usielekeze mtu mmoja mawe mkaacha wezi wenzake wakatoroka, ama mkawa save na mnaangamiza ule hata ameingizwa kwa wizi leo? So guys, so my people, huo ndio ukweli wangu ambao mimi naweza taka niwaachie, na hivyo ndivyo ningetaka kila mmoja ajue, na hao ambao wanaanika watu na wao wakianikwa wanaanza kutishia watu, tafadhali watu wa Mungu, fear God, usijipende, we are brothers. Wewe unamwagia mwenzako unga, wewe hutaki yako imwagike, hiyo mnasema ni unga inamwagika. Sasa wacha zimwagike zote. Mko na pesa, hatukatai, sisi hatuna, lakini tulikuwa tunajaribu tuwafikie, nyinyi hamtaki. Mbona mnasema mnatutakia mazuri? May God bless you. Mimi nawaacha na hili, mwenye macho haambiwi tazama.